Katika mwanzo mwanzo mfungo 5 walikuwa watu wengi sana kutoka Hadramuti, kutoka wapi, kina Sheikh Fadhili Baba Fadhili, kina nani, na yeye Habib Omar akaa na jeshi yake. Nikapata salamu saa 4 ya mchana, yeo Al-Habib Omar, kesho Al-Habib Omar atakula chakula Malindi mchana, kisha baadaye atakuwa Mambrui na atalala Mambrui na atakwenda Amu pia kumzuru Al-Habib Saleh. Siku ile sina peni mifukoni, na siku ile hakuna ngumu kama senti. Nimeketi usiku nimefikiri nitafanya nini Al-Habib Omar, na atakuwa na watu 20, na 20 si 20, kuna wa Malindi, kuna wa hapa, kuna nani. Nimeketi mpiga na mshangao. Alfajiri kitoka msikitini nimekwenda kupumzika, usikia mlango umegongewa. Ustaz Muhammad, shilingi 100 hizi zako. Ule mtu mpaka leo simu hiyo hata sura zake. Shilingi 100 ni zako. Simu hiyo sura zake, simu hiyo alikuwa mweupe yule mweusi, kanipa shilingi, niko kitu nyumba hii hapa. Kanipa shilingi 100, kapa jamaa nyumbani na kina mama na ukhti, kaambia isarifuni mpaka imalizike. Msiniambie tena hiyo hiyo shilingi 100. Tukatengeza chakula, watu walikuwa zaidi ya 50 usiku. Nyumba alishukia ni hii hapa ya Muhammad Naji Al-Habib Omar. Wakati kuna chai kumekatiwa kandani kumeao, utafikiri ni nusu ya karamu ya ziara pale. Kina Sheikh Omar alikuwa yuko hapo. Tukana chai watu wote wakana na zikabakia, na asubuhi tukapa chai asubuhi kwa shilingi 100. Wakana tusaidia 100 usiku na mchana. Na mengi. Nilipotoka kasida yangu anayo watar, alifurahika sana. Kaambia nitolea, akamtolea. Kisha ambia mahu min kalamik kalamu al-Buri, hasi maneno yako haya. Haya ni maneno ya Buri. Nilipokuwa Ngazija ikanilazima nimtolee kasida kila siku mara 3 mara 4. Kasida nilomtolea ni 120 kwa muda siku 20, na nikiziandika mimi mwenyewe nikifurahika kutolea Habib Omar. Nimemsomea manaqibi ya watu wote. Kimsomea kasida Said Hassan Badawi, laysa al-gharamu, kamba hadha ma huwa min kalam Said Hassan, hadha min kalam al-Habib Saleh. Al-Habib Omar ndio alipangiwa afungue hii Madrasati Nur hapa.